Msifu Mungu wako. Na yuko mtu anayeteswa na asili ya kifamilia aliyo, na kuna mwingine anateswa na hiyo roho, yaani roho yake iko hivi, hawezi kukusapoti kwa njia ya aina yoyote. Usiogope, watashindana, hawatashinda, watakuinukia, watapigwa mbele ya macho yako, na wakati wanapigwa, Bwana atakuwa ameshakuinua, atakuwa ameshakupandisha mahali, atakuwa yaani wanakuangalia kama Mungu, wakikuangalia wanaona Mungu anapita, wanaona Mungu anapita, watatamani kubeba nyayo, watatamani kufuatilia. Tambua renki ulionayo ili heshima yako ipate heshima. Tambua renki ili jawabu lako liheshimike. Kama unanielewa nipigie vigelegele kama Bwana anatamani renki yako. Sikiliza, usikubali kukaa na mtu asiyeweza kusema unaweza. Sema nawapiga vita, hawatanisogelea. Niangalieni vizuri wanangu, ni wanangu, nitazame. Naangalia na kuvalisha pembe. Pembe hizi watakuja, utatumia mkono. Anza vita, kichwa inapiga, mikono inapiga, miguu inapiga. Sasa kuna watu wanatumia pembe, lakini hawajui wanawekea watu vitu vya namna. Sema napokea baba. Napokea. Pokea pembe. Napokea. Yaani ukiona wangapi washasikia mtu anakuangalia alafu anakusikitikia anafanya ametikisa mamlaka yake, level yake imeona haufanani.
Pokea hiyo.
Nasikia kuna mtoto wa mtu aliyezaliwa ili aibebe familia arudi tena katika jina la Yesu. Arudi tena. Arudishwe kwenye familia. Aibu za familia zisizidi level yako. Wakikuangalia wainame wao, alafu kisha wakupishe kama Yusufu alivyoingia, wakupishe kama alivyoona Yusufu anakuja kuzika baba yake. Wakaanza kukaa pembeni, wakaanza kukaa pembeni. Kitu gani kinatokea? Renki alionayo Yusufu kwa sasa hivi hatuwezi kumsogelea, hatuwezi kumfikia, hatuwezi kukanyaga mahali alipo. Pokea hiyo renki, pokea, pokea hiyo renki katika jina la Yesu. Mahali popote wanapopiga vita, ninakuzalisha kama Yusufu alivyorejeshwa nyumbani. Wakaanza kukaa pembeni, wanakaa pembeni, wanaulizana ni nani huyu, ni nani, ni nani? Wakaambiwa ni Yusufu, walipoambiwa ni Yusufu, wakaanza kuangaliana, kumsogelea hawawezi, kumsema hawawezi, kumpiga vita hawawezi, kumshambulia hawawezi. Kitu gani kimetokea? Amepanda renki, amepandishwa renki, amepanda renki nyingine, amepandishwa viwango vingine. Waliodharau ninaona wakikimbia, ninaona wakikimbia, ninaona wakipotea kwa jina la Yesu. Unasikia makanisa? Kuna siku tulienda Roma, tukakiwasha pale kwa Yesu. Ulikuwepo?
Ndio. Amina.
Tukawasha wakatokea watu kuja kutusogelea, hawawezi. Kuja kuuliza kina nani, hawawezi. Wakabaki ni masale. Fanye hivi, fanye hivi. Nini? Waliopindua ulimwengu wamekuwa. Pokea renki, pokea renki. Hiyo renki inawafukuza, hiyo renki inawaondoa, hiyo renki inawakatisha tamaa. Na mtu mmoja aseme na iwe, na iwe. Wangapi wanapokea renki kutoka juu? Wangapi wanapokea hiyo renki? Wangapi wanapokea viwango? Tumia renki kuwanyoosha. Nimevunjika sana, nimewekwa kule hivi, sitembee hivi kwa jina la Yesu. Sikiliza, anayekupiga vita hana amani machoni pako. Nakwambia kitu leo, anayekushambulia hana amani machoni. Amen. Akikuona anasikia kuhukumiwa. Nini kimetokea? Renki.
Zako wote. Nimesemaje mwenyekiti? Wote. Level yako na wao. Nasikia mwalimu? Kuna saa ukiwa pale kwenye ile ukumbi pale, ita mafuta baba, ita, alafu kishaita hiyo mafuta, wao wana renki, wewe unaingia pale na renki ngapi? Naingia na renki ya Safina, alafu naenda na renki ya Chemchem. Nikisimama pale watu wote wanainama na nini kimetokea? Ametumia jina la baba yake kama Isaka anavyosema, nimekuja kwa jina la baba yangu Ibrahimu, ninaenda Rehobothi, ninamiliki visima, nitamiliki makampuni, nitamiliki vielelezo. Kama unaamini una baba wa kiroho, hebu shangilia Yesu kwamba Bwana anakupa renki, anakupa renki, anakupa uwezo wa viwango. Isaka anasema naelekea Rehobothi, nikichimba visima hapa kwetu wanatunyang'anya. Sasa na renki yangu natumia na jina la baba. Nasikia masaa una renki yako, ongeza na ya Minja.
Amina.
Unacheza nini? Askari ana nguvu kama nikupe sana. Pokea kifaa kipya leo. Serikali ikitembea na wewe, maadui watakimbia. Huduma hii unavyoiona, hii ndio kingdom. Hii ndio serikali yako. Itaamua, itatengeneza maamuzi, itatenda nao wanaotenda nawe, itapigana nao wanaopigana nawe, itakuwa adui wa maadui zako, itakuwa watesi wa watesi wako. Hebu tikisa huo mguu namna hiyo, tikisa, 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 wakanyage popote walipo, wakuinuliwe popote walipo, wanaoshibisha katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja aseme napanda, napanda. Kupanda kwa mtu utajiri mkubwa unakuja. Kila mtu aseme walionikaribia watarudi nyuma. Watarudi nyuma. Unasikia baba? Watarudi nyuma. Na mtu ambaye hajashika dola nitamkia akazishike hizi hela. Kuna wingu kubwa liko ndani yangu nalisikia. Kubwa mno kuliko idadi yenu, nyinyi ni wachache. Hili wingu litakiwa ukute wamefika watu kule hapa. Nisije nikawajaza mkalewa. Wingu ni kubwa mno. Na waliotengeneza aibu ninaona wakiinama namna hii. Wiki 3 zijazo tutavunja ukuta huu. Mtoto huyo niliyemuita siku chache zijazo, hamtaamini. Nakupa oda. Yule binti amekaa karibu na mama. Anesi, wewe mwisho. Usipojilinda hautaniheshimisha. Nikikupa hii renki, utakapokuwepo wabaya wapotee katika jina la Yesu Kristo. Ukija kuna siku unione nimesimama hapo ulipo. Akija adui kama hajaweza, nguvu ya baba yako akiwa ije. Nichukueni kwenu. Nani yule mtoto alikuwa anasema nikaita mchungaji? Nani alikuwa ananipa ile goto? Akasema.
Sikiliza.
Aliyekufa kiroho usikubali akupe ushauri wa aina yoyote. Natembea na wanao. Tembea. Mtazame. Ibrahimu hana kazi kwa sasa.
Yaani akiongea huyo mtu, huyo ndio Bwana anataka kutumika naye, anataka kutembea naye. Aliyenyamaza rohoni, aliyekufa rohoni, kanyaga, tumia kama daraja, tumia kama ngazi, kwa sababu Biblia inasema chumvi ikiharibika itatiwa nini ikolee? Haifai, ni kukanyagwa kanyagwa, ni kukanyagwa kanyagwa. Ninakupa mamlaka, kanyaga hapo, kanyaga hapo, kanyaga hapo, piga vigelegele upande huu, pokea upande huu, kanisa nzima. Bwana akavusha, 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 na mtu mmoja aseme hapana.
Dakika chache tunaondoka. Hebu kila mtu achukue, nipe kiganja chako, nipe kiganja. Fanya namna hii. Na saini hapa ulipo sasa. Nyanyua nini kiganja chako? Na kusainia dakika hii tunapoongea. Hautashindwa na lolote. Amen. Hautakwama popote. Amen. Hakuna atakayesimama mbele yako. Amen. Hakuna atakayenyanyapaa mji wenu tena. Amen. Hakuna atakayewazomea tena. Amen. Hajazaliwa atakayewashinda. Amen. Nachukua saini naipiga signature ya Mungu karatasi. Nakwambia nenda uinuke na kuangaza. Nasoma kidogo.